Watu wa Kapsokwony, watu ya Mount Elgon, vile tulifika hapa na rais wakati ile mwingine, tukasema tutaunda hii barabara kutoka hapa Kapsokwony kwenda Kimilili. Hiyo barabara wameadvertise, tenda inafungwa. Barabara hii imeumiza watu wengi sana, hii imeumiza watu wengi, wengi wako na majeraha ya kuanguka na pikipiki. Mimi kwa niaba ya serikali ya Kenya nasema pole, lakini wakati ya kuunda hii barabara sasa imefika. Pia huko chini nimeweka shilingi milioni 67 ya kujenga Huduma Center. Mambo ya kutoka hapa kwenda kutafuta vitu ya Huduma Center huko Bungoma, sasa hivi mnakuja hapo Kimilili, unatafuta huduma ya serikali hapo Kimilili. Ukikutana na mimi hapo, napatia wewe shilingi 200, unapanda pikipiki na kurudi hapa Mount Elgon. Yeah. Kwa sababu tunataka tulete maendeleo karibu na wananchi. Na hiyo siasa ile ya zamani, siasa ya zamani ya kuuza matumaini, hiyo lazima hapa Bungoma tuwache. Mtu ambaye ako na kibali ya kuuza matumaini peke yake ni pastor peke yake. Anatuambia Yesu karibu anafika, unangojea Yesu hajafika, lakini tuna matumaini kwamba anaweza fika wakati yote. Lakini sisi wale viongozi ambao tumepewa nafasi na wananchi, kama ni barabara ni mbaya, tunatengeneza barabara. Kama hakuna maji, tunalete maji. Kama hospitali haikai mzuri, hospitali zetu ni mbovu sana. Hata ukipelekwa pale kutibiwa, ukifika pale, hata kama ugonjwa umezidi zaidi, unaona afadhali urudishwe nyumbani, ukojekee nyumbani. Mimi nikiwa gavana yenu, mngenipatia nafasi, nitaunda hizi mahospitali, hizi madispensary. Utakuwa ukienda kutibiwa, ukifika hapo ugonjwa inapotea, daktari anatafuta ugonjwa haipatikani. Na hata pengine ukiambiwa umepona, unasema daktari, wacha nikae hapa kwako kama siku mbili siku tatu ndio niende nyumbani, because ni mahali mzuri, ukifika unapata uponyaji. Unaona ni mahali ambapo inakaa kama mahali ya kutibiwa. Tumeelewana? Kwa hivyo nyinyi mkae nyuma yangu. Wale ambao wanafikiria mimi niko na mwili nyembamba hii watashangaa nyinyi wananchi mkiwa nyuma yangu, tutawapeleka nyumbani mapema asubuhi. Watakuwa wanalilia huko kwao asubuhi. Ama namna gani?